Kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tunalisogeza neno lako mbele ya kiti chako cha rehema. Neno lako Bwana likatufae. Tunatamani kusikia kutoka kwako. Tunayo mahitaji, tunazo shida, hatuna mwingine wa kumwendea. Tunakuja kwako Bwana. Sikia kilio chetu Bwana. Sikia Bwana haja ya mioyo yetu, ukatuhudumie Bwana, ukatutendee sawa sawa na wingi wa baraka zako. Ni katika jina la Yesu, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Muda wetu umekwenda, lakini usiwe na mashaka, tutaenda vizuri, na bahati nzuri kwa sababu tutakula hapa hapa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi fungua Biblia yako, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Tutasoma ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Aliyepata anaweza kusoma. Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nifundishe stori ya wokovu. Najua shida kubwa ambayo tuko nayo makanisa yetu ya leo ni kuwa na washirika ambao hawajui. Yaani hata ukikutana na mtu unamwambia umeokoka, au yeye mwenyewe anakwambia nimeokoka, unamuuliza ilikuwa kuwaje ukaokoka? Huu wokovu tuliokuwa nao umetoka wapi? Ilikuwa kuwaje mpaka Mungu akaingilia kati kumuokoa mwanadamu? Mimi natamani sana katika kizazi hiki, unajua dunia sasa hivi udanganyifu ni mkubwa sana, na ndio maana makanisa ya watu wadanganyifu huwa yanajaa watu wengi sana, kwa sababu wenyewe wanakusingizia wewe una matatizo, na matokeo yake wewe unajiona una matatizo kweli, alafu unaanza kuwasikiliza, na ukishamsikiliza kwa sababu hujui, utamwamini tu. Biblia inasema hivi, Yesu alisema kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kama huifahamu kweli ya Mungu, hauwezi kuwa huru. Ukitaka kuwa huru, uifahamu kweli ya Mungu. Kwa hiyo natamani mtu aliyeokoka ajue wokovu wake ulitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.